Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni vyema ukafahamu umoja huu kwamba kipindi tunaanza tulianza bila hata shilingi moja, lakini tunashukuru sana tuliunda MKOBA, umoja huu na MKOBA ambayo mwenyekiti wake amejitambulisha pale na katibu. Lakini pia kwenye MKOBA hapo kila mwanachama, kwa maana kila mwenyekiti wa kijiji, kila mwisho wa mwezi anachangia shilingi 10,000 kwenye umoja huu. Pesa hizi zinatumika pale ambapo mwenyekiti wa kijiji amepata changamoto aidha ya kufiwa au tatizo ambalo kwa wakati huu anaweza asilimudu. Lakini kipekee zaidi, pamoja na michango hii, tunamshukuru sana Dr. Rhimo Nyansaho. Kipekee sana tunamshukuru, tulipata kuonana naye na alituchangia pesa taslimu shilingi milioni 5 kwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi kama wenyeviti wa vijiji wilaya Serengeti tunaendelea kumwombea sana Dr. Rhimo Nyansaho kwa moyo wake wa upendo na wa kujituma kama alivyotufanyia. Lakini Dr. Rhimo Nyansaho pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wilaya yetu ni ya uhifadhi. Aliona mbali na akatupeleka sisi wenyeviti wote wa vijiji pamoja na mamlaka kutalii. Kwa hiyo wenyeviti hao nao waona sasa wana elimu ya awali ile ya uhifadhi, wamepelekwa na Dr. Rhimo Nyansaho. Gari zilikuja zikatuchukua, tukaenda tukatalii, tukala na kunywa. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo sisi kama wenyeviti wa vijiji tunajivunia kuwa na mdau mkubwa wa maendeleo kama Dr. Rhimo Nyansaho. Lakini kipekee nitumie fursa hii kukushukuru wewe na kukupongeza kwa mara nyingine. Ninafahamu ndo hauna hata miezi 5 kwenye wilaya hii, lakini tunachojivunia ni kwamba unatuheshimu mno. Ulikuwa na uwezo wa kusema una ratiba nyingine, lakini umekuja kutuona. Kwa hiyo tumpigieni makofi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katibu tawala wetu kaka yetu Masiko ndo ameteuliwa, lakini ni mtu wa huku huku. Kwa hiyo hii nayo inatufanya tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba hata huko nyumbani anakuona, si ndio hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hiyo tunakupongezeni sana. Sisi kama wenyeviti wa vijiji tunawaahidi ushirikiano mkubwa sana wakati wowote. Ndugu mkuu wa wilaya, wenyeviti wa vijiji ndio viongozi ambao wanafanya kazi masaa 24. Yaani sisi tunakaa na wananchi kila siku toka asubuhi, usiku unaamshwa unakimbia. Tumekuwa na matamanio kwamba siku moja basi posho zile angalau za mwisho wa mwezi tukifikia huko tuwe tunapata angalau kidogo, ili natuwezesha hata kupata usafiri usiku, kukimbizana huku na huku, kwa sababu kule sisi ndo tunakuwakilisha.
Kwangu mimi ni mara ya kwanza kukutana na kundi hili na naona kwamba ni fursa pekee kwa ajili ya kukutana na hawa wenyeviti wetu ambao kama alivyosema mwenyekiti ndo wanaishi na wananchi kule chini. Mheshimiwa DC, kundi hili ni muhimu sana katika swala la ulinzi na usalama, na kama tunavyojua sote wilaya yetu imeendelea kuwa salama ni kwa sababu ya kazi kubwa wanaoifanya hawa viongozi. Tujipigie makofi.
Nyinyi ni watu wa muhimu sana kuliko mtu anavyofikiria. Pamoja na kwamba sisi tunapumzika, lakini tuna uhakika wenye viti mpo kazini, mnafanya kazi yenu kwa umahiri mkubwa mno. Nilikuwa na Mwenge juzi umepita, niliona kazi ya wenye viti. Kwa hiyo mimi kabla sijaendelea niwashukuru sana wenye viti wote. Mafanikio yale ya Mwenge yalikuwa ni mafanikio yenu. Unaweza ukasema wewe ulifanya vizuri, lakini nyinyi mmefanya. Naombeni mjipigie makofi. Naombeni tuendelee kujitokeza kwa wingi tunapopata matukio makubwa kama hayo. Unajua Mwenge mimi kwangu nauchukulia serious kwa sababu unamwakilisha Mheshimiwa Rais. Yaani ule unavyowaka ndio rais mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kama mlimuheshimu, mlimheshimisha Mheshimiwa Rais. Na nina imani salamu zimefika na aliona. Asanteni sana. Cha pili, na mimi nitambue uongozi huu wa wenye viti na kuwashukuru sana. Tulikuwa tuna uchaguzi wa ndani. Tunakumbuka sote tarehe 29 mwezi wa 10. Ni siku gani? Sasa kazi yenu nilikuwa naomba tujitokeze kwa wingi.
Yaani waambie watoto wako ambao wameshajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, mke wako, wote usiku hiyo wakajitokeze, na wananchi wote naombeni mkapaze sauti, wajitokeze, tunawategemea nyinyi. Nikiwa naelekea mwishoni, mmetuomba ombi kwa umoja wenu, mmesema na nyinyi mna kikundi chenu mnasaidiana. Kwa hiyo na sisi kama ofisi tutawachangia milioni 1. Kwa hiyo basi tutaitoa kwenye political vote, itakapokuwa imekuja watatuandikia ombi. Kwa hiyo naombeni tuhamasishe wananchi wajitokeze kwenda kuchanja na kutambua mifugo. Kuchanja kuna umuhimu sana kwa sababu tukiangalia asilimia 6.2 ya pato la taifa inatoka kwenye uvuvi na mifugo. Umeona? Kwa hiyo naombeni sana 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 tumsaidie Mheshimiwa Rais. Tukahamasishe wananchi wajitokeze wachanje, na chanjo yenyewe ina ruzuku. Unaona? Ilikuwa ni karibia shilingi 1000 na kitu, lakini kwa sababu mama ametusaidia inakuwa ni shilingi 500. Sasa mfugaji atakosa 500 na ng'ombe wake 10. Na tunaambiwa kwa Serengeti hii tuna ng'ombe na kondoo zaidi ya milioni 1. Unaona, ukifanya roughly ni kama kila mwananchi ana mifugo hiyo mitatu. Kwa hiyo naombeni mjitokeze, tuhamasishe, maafisa mifugo watawapa mafuta yenu yapo na yameshakuwa budgeted. Hapo vipi? Ina maana Mama Samia nawakumbuka tena, sio wenye viti tu wa vijiji na vitongoji.